Kaka Francis, hatuna muda kupoteza. Huu ndo muda wetu wa kumuua Ntemi ili tulipize kisasi cha wazazi wetu.
Naungana na wewe juu ya swala hili. Lakini pia nahitaji kufanya uchunguzi niweze kubaini waliohusika na tukio hilo, ili tusije tukakuta tunaua watu wasiokuwa na hatia.
Hakuna cha kufanya uchunguzi. Kila atakayekatiza mbele ya macho yangu muondoa uhai.
Hapana. Lazima ufanye uchunguzi na kugundua si wote waliohusika na kifo cha wazazi wetu. Unaweza ukamwaga damu ambazo hazina hatia. Sihitaji kuleta maafa juu ya kijiji hiki. Sihitaji kuleta maafa juu ya himaya hii. Lazima twende kwa taratibu.
Kaka, kama hautaweza kusimamia hili nitalisimamia mimi mwenyewe, na kila nitakayemuona nitamuua.
Hapana. Usimwage damu zisizokuwa na hatia. Fata mimi ninachokwambia.
Mimi nadhani nishakwambia na sina muda wa kupoteza. Yoyote nitakayemuona ni adui yangu.
Fata ninachokwambia. Kuna watu ambao hawajamwaga damu ya wazazi wetu. Utakapomwaga damu zao utadaiwa. Fata ninachokwambia. Narudia, fata ninachokwambia.
Tupo na wewe, hamna shida.
Heshima yako ndugu mfalme.
Amani itawale.
Sawa mfalme. Ni jambo moja limenileta. Katika matazamio yangu nimegundua kuwa siku za usoni kutakuwa na kisasi cha uadui.
Uadui
wa kisasi. Hivyo basi yatupasa kuwa makini.
Juu ya hilo sina wasiwasi kabisa, ila kazi yako naiamini. Kwa hiyo sina shaka kabisa na kazi yako.
Sawa ndugu mfalme. Naweza nikakuacha ukaendelea na majukumu mengine, na mimi pia nikaendelea na majukumu mengine.
Sawa. Hakikisha unaimarisha ulinzi upande wako bila shaka.
Amani kati yenu.
Na wewe pia. Kila Konde Boy inafanya kazi. Mbona kama macho yako yanatazama mbele yangu, pia yanaonyesha kitu fulani ndani yake unanificha. Binti, Kuna kitu unanificha?
Hapana mkuu wangu. Nawezaje kukuficha ingali unajua nilifanyalo kwa sasa?
Sawa.
Mimi nadhania ni hamna. Mwenzako sasa niende kutafuta angalia huko. Umenitisha.
Nini mtu mzima unaogopa?
Hebu twende. Hapana, umenitisha kwa kweli. Huu mpolini shoga yangu, kuna vitu vingi.
Mpolini wapi? Ana umbea.
Umbea, niambie umbea gani?
Utavumilia?
Nini tena unanijua
Maana wewe sikana ukapendi.
Kapendi kale kasichana.
Naye.
Ni kama vile umeotea, mimi sikapendi.
Nasikia na amepata mchumba, sijui mume anataka kumuoa.
Kapata mchumba, anataka kumuoa.
Na vile umpendi.
Mimi simpendi yule binti mimi.
Na ndio hivyo shoga yangu. Anaolewa mwenzio huyo.
Ila sawa, amepata mchumba. Vipi yule binti anaitwa Itubu? Atakubali na kuolewa?
Hilo nalo jambo. Lakini mimi mwenzio sina ukweli kama yule binti ni nyoka. Huwa nasikia tu, sijawahi kumuona macho yangu hivi.
Achana naye bana. Mimi hata simuogopi.
Hey.
Ndio.
Ah, wapi? Nimekutisha tu hapo umeogope tu muogope.
Ah, mimi yule simuogopi. Hebu twende bana nyumbani.
Haya. Maana unaona kuna kuni pale, twende tukapikia zile twende.
Kupata hapa kuni twende.
Mimi nashinda kujisikia vibaya.
Ah, twende. Shoga yangu mwenyewe tukaanza kumtafuta huko bila kuaga.
Hivyo bora tu tuondoke.
Jamani pole.
Jamani, wai.
Asijaribu kukimbia kitu. Sogea. Sogea hapa. Tulia.
Sogele. Sasa sijakukosea. Sijakukosea mimi.
Sogea hapa.
Mnajifanya mnajua sana kuongea, si ndio?
Sijakukosea.